Hello everyone, good morning, good evening, good afternoon. Inadepend hii video inakufikia saa ngapi. So as you have seen kwa hapo kwa title, wameamua sahi sasa nini mathematics ikuwe optional. I don't know why. Najaribu kuimagine tu life without maths. Maisha itakuwa aje ati sasa vitu zikuwe compulsory ni hizi languages, Kiswahili, English, then na sign languages na sijui communities whatever. Hizo ndo vitu sasa zikuwe compulsory. Hawa watu wataumia, watoto wa primary au wa grade 8 to grade 9 whatever, wataumia vibaya sana. Life without maths si kitu, hii hata wache tu kusoma. Ikuwe tu sasa hakuna shule. Juu najaribu kuimagine utakuwa unakaa, yaani without maths maisha itakuwa aje? Yaani utajua hata 1 plus 1 is what? Ukipewa 30 bob, mtu amechukua mandazi ya 10, unamrudishia pesa ngapi? Ukipewa 100, mtu achukue mandazi ya 20 bob, unarudisha pesa ngapi? Yaani kuna vitu zingine si lazima watu wa nini wachangie. Hii ni kitu ingine unajua tu it is very impossible. Haiwezekani. No need waweke ati oh, sasa they collected public opinion. Where? Did they come for mine? Hmm? Au kukuja wanioji wajue what my view about nini, about that nini, that issue. So sijui tu mi I don't see any need of kuweka ati oh maths ikuwe nini temporary. Instead inafaa wa scrub off hizo vitu zingine na waweke maths ndo ikuwe compulsory. Watoe hizo subjects zingine. Better waseme hata hakuna English, hakuna Kiswahili, hakuna whatever hizo languages. Juu sasa mtu kama mimi nimefanya fasihi simulizi, fasihi andishi. Inanisaidia wapi now? Hmm? Unang'ang'ana pale na kakagumu kakalaini. Where is that kakagumu kakalaini helping me in life now? Hmm? Past participle whatever. Past participle inanisaidia wapi? Saizi unaingia kwa life, the real life, sasa unapatana na Sheng. Hata ukiingia kwa ofisi ni Sheng. Sasa tuna defer Sheng na tunasonga. Lakini hakuna venye unaweza assume nini? Unaweza assume kitu kama maths. Hmm? Acha tu assume maths tu nini? To prioritize kwa languages. Utakuwa unajua languages lakini hujui hesabu. Akili yako itakuwa inafanya aje by the way? Hmm? Unajua I'm surprised. Juu naona hii Kenya penye inaelekea sasa is not fair. Is not fair, inaelekea pabaya. Na hiyo ni kitu ingine sikuwa na imagine ati inaweza happen. Hmm? Unajua the need of maths in life inakupanua akili kwanza. Maths inaweza kusaidia kudeal na vitu mingi, inaweza kusaidia kudeal na mambo na yani a lot, mambo na stress management, a lot of things juu hii ni kitu inakusumbua akili kwanza. Hmm? So umejua once umeassume maths, alafu approach life hivyo tu, raw hivyo, it won't be good on your side. Haitakufurahisha hata mara moja. Once kitu kidogo itakuwa imekusumbua akili hivi, utakuwa unaenda hosi. Kitu kidogo ikusumbua tu hivi, uko na headache. Kitu kidogo ikusumbua akili hivi, uko na pressure. But once umefanya maths, maths ni kitu inakusumbua akili kabisa, inakupanua akili. Hmm? Unajua kupiga hesabu hapa hadi pale, vitu kaa hizo unajua kudeal nazo. Unaweza kuwa unajua kudeal na challenges hizo vitu. But mambo na kutoa maths, CS wa education, I don't know kitu ulikuwa unafikiria. Hiyo ni kitu ingine haiwezekani. Hiyo better mseme tu hakuna masomo. Mwache watoto wenyewe wakuwe nyumbani. Mbona ulipe fee na ufanye maths? Mbona parents? Mbona mjaenda kwa barabara by the way? Juu hiyo kitu wameanza nayo, si kitu ingine yenye hai make sense yani. Si ati Ati kuna venye mtu anaweza kuconvince, hai make sense kabisa. It is opaque, it is null and void. Ni kitu ingine yani we don't need. Ni kitu wa scrap off, hiyo kitu isikue, hata wasilete kwa akili. Ati oh, tutoe tu maths to replace na English, to replace na sign languages. Where now? Yes, sign languages now is better, is good. But now uki replace maths na sign languages, ukipewa 30 bob, ama ukipanda gari, ama ukienda ukipewa 100, ukienda nao kwa duka, utakuwa waambia mimi sikufanya maths, mimi nilifanya sign languages. Sasa sign languages itakuwa inakusaidia aje sasa hapo ukienda kununua kitu upewe so? Yaani watu watakuwa madanda. So CS for education, rethink. I think rudi tu, si rahisi, si kitu ingine ati ufanye ati you collect public opinion. No need of collecting public opinion. Mambo na maths usijaribu kutoa. Fikiria kitu ingine yenye inaweza make sense kwanza. Lakini mambo na kutoa hii maths na hiyo acha tu kufikiria. Hapo nako huku umereason, I don't know. Watu wenye mlikaa nao kwa drawing board, sijui mlifanya hizo nini hizo vitu za ngapi, ni kama mlikuwa mnalala. Hiyo ni kitu ingine make sense. So watoto wafurahia, yes, ati oh, no maths. Haina kia ona ile kitu ya kuwasumbua akili, but maisha yao iko chini, itakuwa yani watakuwa tu madanda, watakuwa tu yani I don't know. Watakuwa tu vitu zingine za yani watakuwa watu wenye hawako kabisa, yani hawajijui, hawajielewi. Hiyo ni kulingana na mimi. Mimi sijapenda hiyo kitu kabisa kabisa. No need mtoe maths. Kutoa maths haitasaidia anything. Tunajaribu kuokoa uchumi. Kuokoa uchumi ni kueneza maths, kuacha maths isonge. Better mtoe hizi vitu zingine za history. Vasco da Gama Pillar. Mi najua Vasco da Gama Pillar, nilizisoma vizuri. Imenisaidia, nimesoma soma huko, imenisumbua akili huko, lakini kufika hapa hivi sijui inanisaidia wapi Vasco da Gama Pillar. The first, hata hizi ma president mambo na kuzieka. Mimi naona hata history mtoe, muache maths. Muweke vitu zingine zenye zinawasaidia watu. Mambo na kusoma hizi vitu mingi, mambo na set book. Nimesomana na Kigogo, whatever. Kigogo saizi na show wananisaidia wapi kwa life? Nasikia nimeboeka sana, nasikia tu nimekasirika vibaya. Nasikia nimekasirika yangu yote. Najaribu kuimagine tu yani tu venye my life itakuwa. Hii Kenya vitu zina happen ni mob sana. Na ukiweza andika kitabu saizi, the next 2 to 3 years itaweza kuwa set book. Juu hizi vitu ni vitu zingine funny sana. Otherwise, thank you for watching. Make sure you subscribe, you share, and you like. Good night.